TV. We move together.
Na mtazamaji wa Kisiwa Online TV, kwa mara nyingine tena, hii ni K Sport ya Kisiwa Online TV, ambapo leo tumeshuka dimbani hapo Dawindege katika viwanja hivi hapo, ambapo leo kilipigwa kipute kati ya timu ya NYOTA FC wakawakaribisha wageni wao Kurugenzi FC, na matokeo mpaka dakika 90 zinakamilika kwamba Kurugenzi FC wamekubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa wenyeji wao timu ya NYOTA FC. Baada ya dakika 90 kukamilika, Kisiwa Online TV ilibahatika kuzungumza pamoja na makocha na makapteni wa timu zote mbili, na mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo.
Moja.
Bashari Haji naitwa jina langu, lakini mpira umeuona, mpira mzuri, tumekuja kutoa burudani, burudika. Fresh, haina shida.
Labda unadhani ilikuwa mistake wapi mpaka mkapoteza hizi pointi tatu?
Mistake nafikiri mpira tumecheza vizuri na wachezaji wangu tu hawakuwa makini kwenye umaliziaji, lakini tumecheza vizuri. Kama unavyojua mchezo ni mpira wa makosa, kufanya makosa tumeadhibiwa, sisi tulipata nafasi nyingi kushinda hata wao. Lakini kimsingi tu kwamba waamuzi wa fair kwenye faulu watoe faulu na kwenye nani watoe nani. Hivyo yani.
Na vipi umejipanga katika mechi ijayo, kwa sababu hii ndio mechi ya kwanza?
Nitaenda kwenye tarudi kwenye nani kwenye uwanja wa mazoezi ama hii tutaenda kufanya nani masaisho. Lakini nafikiri game ilikuwa mzuri. Game ilikuwa mzuri na nafikiri hatutafungwa tena.
Neno moja la kuambia mashabiki wako wa Kurugenzi FC.
Washabiki ninachowaambia waje watusupport, hii timu ni ya wananchi. Kwa hiyo waje wasupport, hii timu ni yao. Yes.
Kwanza kwa hali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wetu kumalizika salama bila majeruhi, na pia nashukuru kwa timu yangu kupata matokeo ushindi wa goli 1. Ni muhimu kupata pointi 3 tu.
Utuambie mbinu ambazo mlizipanga na kupata ushindi.
Mimi kikubwa niliwaambia wachezaji wangu tunakwenda kupambana. Hii ni ligi ya hatua makundi, kikubwa tupate pointi 3. Kwa nikawaelekeza mbinu yangu tukacheze mpira tuutawale, yaani mpira tuumiliki sisi. Tukiutawala mpira sisi, wenzetu tutawanyima mpira kuuchezea. Tukiutawala mpira sisi tutapata matokeo ushindi. Na kweli kama mlivyoona mpira tumeutawala, tumeumiliki na tumepata matokeo.
Neno moja kwa mashabiki wako wa Nyota, leo ni mechi ya kwanza na mmeshapata pointi 3.
Mimi kikubwa mashabiki wa Nyota kwetu sisi kule Mibulani na Usewe, naomba waje kuisupport timu yao kwa wingi, tushirikiane. Na hata mashabiki ambao wapo hapa Kilindoni wanaposikia wanapocheza Nyota, basi waje kwa wingi ili waje kuona burudani ya soka pa Mafia.
Habari nzuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, tumemaliza kwa amani na tumechukua pointi moja na goli moja. Mimi nafikiri game ilikuwa tafu, game ilikuwa tafu na ilikuwa ushindani wa kipekee kwa sababu wenzetu wamekuja na plani, lakini plani yetu ilikuwa nzuri zaidi, ndio maana ikapelekea kushinda game ya leo. Yeah. Ni hayo tu.
Na mbali na hayo, kwa sababu kuna mashabiki ambao bado wana imani na wenzenu pia wanajipanga na mengine, nini unawaambia?
Mimi nafikiri kwa shabiki wetu wasi disappoint kutushangilia sisi, watupe support kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 katika game. Kwa hiyo watupe support, mimi na imani tutafika vile ambavyo malengo tuliojiwekea.
Asante.
Asante, asante.
Na mtazamaji wa Kisiwa Online TV, baada ya kuzungumza na makapteni pamoja na makocha wa timu zote mbili, tulipata nafasi pia ya kuzungumza na mmoja wa wasimamizi wa ligi hii ya Tashi Oil Cup 2022, naye alikuwa na haya ya kuzungumza nasi kutujuza kile ambacho kinaendelea.
Tunashukuru sana. Wanaolalamika kuhusu kiingilio ni kweli wanalalamika hilo swala, lakini hilo swala sisi hadi tumeamua kufanya kiingilio hiko, tushafanya researching ya kuhusu hali ya sasa hivi ilivyopanda, uendeshaji wa michezo yetu hapa Kilindoni. Watu tu sasa hivi hamasa imepungua, lakini kwa kiingilio cha 1000 ni sahihi. Tumetoka kwenye shilingi 500, walikuwa wanaingia watu chini zaidi, tukawa tunashindwa hata kulipa marefari, lakini sasa hivi tumefanya shilingi 1000, idadi bado ni ile ile. Kwa hiyo mtu anaongea hivyo kwamba amekuja jana ama juzi, wale wenyewe waliozoea ni kitu cha kawaida, na sisi tumeangalia hilo kwa kupa support hawa mashabiki. Wamesema kwamba tufanye kiingilio hiki labda ndio tutaweza kuendesha haya mashindano, kutokana na hali kama unavyoona uwanja wetu sio haujajengewa, uwanja tumezungurushia viroba, sio kwamba vya matofali. Kwa hiyo hivi viroba kila siku tuna mtu hapa anafanya shughuli hizi za kukarabati.
Na kuna shughuli za ulinzi kulinda hivi viroba, kwa sababu ukiviacha vimeibiwa, vinaenda, wengine wanaenda kufanya masiling board, wengine wanaenda kuanikia madagaa. Kwa hiyo hizo zote ni gharama ambazo zinaendeshwa kutumia uwanja huu wanavyoingia mashabiki. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo unaona hali ya uendeshaji kwa sasa ipoje? Kwa sababu mwanzo umesema kulikuwa na hizo changamoto, lakini sasa hali ipoje?
Tunashukuru Mungu kwa sasa tunaenda vizuri hadi hivi sasa. Madeni yaliyokuwepo mwanzo tumejaribu kuyapunguza, sio kwamba tudai kabisa, ila bado tunaomba mashabiki waitike ili tukuze mchezo wetu hapa Mafia, kwa sababu Mafia ilikuwa katika hali ya mchezo ilikuwa iko juu sana, mashabiki walikuwa wanaitika, lakini sasa hivi wamerudi nyuma, aidha maisha magumu ama la hali ya kimaendeleo. Lakini sisi tuko katika kukuza, na ndio maana tunajitahidi sasa hivi kutafuta wafadhili mbalimbali kuanzisha ligi ili kurejesha ile hali ya kimichezo haswa ya sisi football katika hiki kisiwa chetu cha Mafia.
Na mtazamaji wa Kisiwa Online TV, dakika 90 za mchezo kati ya Nyota FC na Kurugenzi umekamilika, na hapa matokeo kama unavyoona kwamba Nyota FC wameibuka kidedea kwa goli 1-0. Na tukiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Dawe Ndege, si wengine sisi ni Kisiwa Online TV. Endelea kufuatilia Kisiwa Online TV kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp pamoja na YouTube. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia unaweza ukatuma maoni yako hapo chini kuhusiana na video zetu ambazo tunaziposti kila siku pamoja na posti zetu ambazo tunaziweka katika mitandao yetu ya kijamii. Chao.
Kisiwa Online TV.